But before that, ladies and gentlemen, anasema pale, uliza chairman, mimi ni Kibet kutoka Kitale, nahitaji ushauri wako kutoka kwako. Niko na avocado yangu, kila mara ananikasirikia, na tena yeye ni mkubwa wangu, mimi niko 30 na yeye ako 43. Ai, ai, ai. But nampenda sana. Jana nilikuwa nimemhost bwana ya Emmy Kosgei, Apostle Madumbuko kwenye Dr. Ofweneke Tonight kwenye TV47. And there's something that Apostle Madumbuko alisema jana kwenye Dr. Ofweneke Tonight. Aliniambia, Dr. Ofweneke, God does not give old women to kings. Hey! Alisema God does not give old women to kings. Wale ambao mnanisikiza na mko katika mahusiano na mwanamke ama avocado ambaye ako kwa umri amekupita, you will not, you will, let me tell you, whether you like it or not, once you get married or date a woman that is older than you, you forever remain his firstborn and not his husband. Kwa hivyo ukiona anakukasirikia, hakukasiriki kama mume wake Kibet, anakukasirikia kama firstborn wake. Anaona hii ni ujinga na hii ni utoto huyu anafanya. You will forever remain a small child in the eyes of a woman who is older than you. Mbona mnajaribingi kubadilisha system yenye Mungu alicreate? Wacheni hii upuzi mnasemanga ati age is just but a number. Yes, age might just be love, I don't know, age is just a number, yes. But it is unnatural to marry a woman that is older than you. It is only 1% of such marriages that work. Kwa hivyo ujua anakuona kama uko ni mtoto mdogo sana. Ukifanya kitu anaona hii ni upuzi. This is a kid. Kwani ulikosa wasichana mama la, ndugu yangu lakini eh? Unajua ukioa mwanamke ambaye amekushinda miaka, avocado ambaye amekushinda miaka, kila kitu unasema anaona tu mm. Sasa huyu mm. Then a difference of 13 years. Hata si miaka 2, miaka 3 ile tunaanza, you, my brother, you're going to have problems. And I'm telling you, no matter how much that relationship works, no matter how much atakudanganya, you must know the truth. As long as your woman is older than you, she will never see you as his husband or his boyfriend. She will always see you as her firstborn. Kwa hivyo everything you do ni utoto kwa macho yake. Haya.